Mlango wa 17 wa kitabu cha Matayo. Kitabu cha Matayo mlango wa 17, tumesomewa mistari ya kwanza iko 13 tuliyosomewa, tuhubiri hiyo. Wiki ijayo tutamalizia sehemu ya pili ambayo itaanza mstari wa 14 na kuendelea mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 27. Kichwa cha somo la leo kinasema Kamati Kuu ya Yesu Kristo. Kamati Kuu ya Yesu Kristo. Unaweza kuongeza pia ukasema maana hicho kichwa pia ni kusema Petro, Yakobo na Yohana. Kamati Kuu ya Yesu Kristo, Petro, Yakobo na Yohana. Lakini mojawapo inatosha tu kwa kichwa cha somo. Kamati kuu ni nini? Kamati kuu sehemu yoyote ile ni ili kusudi jambo la wengi lifanyike. Jambo lolote la msingi lazima kuwe kuna wale watu wa ndani ambao ndio muhimu katika kuendesha yale mambo. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa na mitume 12, lakini katika wale mitume 12 alikuwa na hao watatu waliokuwa ndani muda wote. Tutaona walikuwa wanafanya kazi, walikuwa na ukaribu na Yesu Kristo na walikuwa tuseme ndio tegemeo la Yesu. Yesu Kristo hahitaji mwanadamu kimsingi. Hakuhitaji wewe hata mimi kimsingi, hata siku moja. Wakati mwingine watu wanaweza kutoka hapa tukadhani kwamba labda bila mimi, bila huyo labda kazi ya Mungu haipo, hapana. Lakini tukijitoa kwa ajili ya Yesu Kristo, Biblia inasema anatuweka kuwa katika wale watu wake wa muhimu. Mlango wa 17 mlango wa 16 tuliomaliza wiki mbili zilizopita, wiki ya nyuma na iliyotangulia, tuliona mambo makubwa kama ni kukumbusha tu ili kusudi huu mlango uungane. Haya mahubiri yaungane, kwa sababu neno la Mungu limeungana, linatiririka pamoja. Tuliona habari za wiki iliyopita kwa mfano, tuliona habari za mtu ambaye ili kusudi tuweze kuziokoa nafsi zetu, kusudi tuweze kuzisalimisha mbele za Yesu Kristo, tuna jukumu la kuzihatarisha, kuwa tayari kuzipeleka katika mazingira ambayo kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndipo aliposema somo litokea katika ule mstari wa 20 na 5. Aliposema kwa kuwa mtu atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa hiyo tunapokuwa tumetoa nafsi zetu kwa ajili ya utumishi wa Mungu, wakati mwingine ni kuzihatarisha, wakati mwingine ni kuzinyima furaha, wakati mwingine kuzitoa kwenye vitanda wakati ilikuwa ni baridi, unataka uende, unajisikia uendelee kulala. Unaona wenzako wamelala na unatamani uendelee kulala. Sasa tunapokuwa tunazihatarisha, Biblia inasema ndipo kuzisalimisha. Ndio tuliona na wiki iliyopita tuliona somo lilikuwa linaongelea habari za funguo za mbinguni, wiki ya nyuma zaidi, nyuma wiki mbili zilizopita. Funguo za mbinguni ambazo imani za dunia hii, dini za dunia. Kwa mfano dini ya Wakatoliki wanakuambia funguo anazo Papa. Tuliona kwamba ni kitu ambacho sio kweli. Funguo za mbinguni ni neno la Injili ambalo ukimpa mtu, Biblia inasema unafungulia milango ya mbinguni na anaokolewa. Je, anayemwokoa ni nani? Ni Yesu Kristo. Wewe unakuwa ni mjumbe tu. Mimi na wewe tunakuwa ni wajumbe. Sasa mlango huu wa 17 unaendelea pale ulipoishia wa 16. Hem, turejelee kidogo mlango wa 16 mstari wa mwisho. Anasema hivi: Amini na waambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake, katika ufalme wake. Watu wanaosoma Biblia huwa wanaweza kwambia, unaona sasa Biblia inaongea vitu ambavyo havitimiagi. Sasa watu waliosimama ambao hawakuonja utukufu, hawakuonja mauti mpaka ufalme wa Yesu Kristo ulipotea. Yesu mwenyewe hajaja. Utukufu wake tunasema utukufu wa Yesu Kristo utakuja duniani baada ya kuja mara ya pili. Sasa hajaja mara ya pili, je, kuna watu ambao bado wako hai? Kwa hiyo ni rahisi watu kusoma pale asielewe, na wale ambao wana mwelekeo wa kutaka kupinga maneno ya Mungu, na ni wengi wanaotaka kutafuta kana kwamba wanataka kumfundisha Mungu kwamba Mungu hapa hujui vizuri, umekosea. Unaona sasa unaandika kitu ambacho hakikutimia. Ukiona unasoma kitu kwenye Biblia nikusaidie. Wewe usianze kuwa na moyo wa kudhani kwamba labda Mungu kakosea. Hapana. Anza kudhani kwamba wewe huelewi. Kwa sababu Mungu Ana ufahamu mkubwa sana. Huwa alikuwa anamuuliza Ayubu. Ayubu kidogo alifika sehemu fulani maumivu yakamzidi, akaanza kama vile kuhojiana na mambo ya Mungu kwamba haya mambo mbona ya Mungu kama hayana haki kama Mungu. Akaanza kumuuliza akasema, we Ayubu, wewe ulikuwa wapi wakati naweka misingi ya dunia? Wakati inachukua ile minyama mikubwa naiweka baharini na bahari nikaiwekea mipaka, wewe ulikuwa wapi? Wakati ninaininginiza dunia hewani tu bila paka hujui imeshikwa na nini. Nyewe mnasema tu inazunguka kweli naelea ndio. Hizo ulikuwa wapi? Unaanza kuhojiana na mimi Ayubu. Ayubu akasema, mzee, sitaongea tena na wewe. Ndio kwa akapata neema. Sasa leo watu wanataka kama kuhojiana, unaona sasa. Na wanafika hapo. Kama hapa inaonekana walikosea, hapana, Mungu hakosei. Alichokuwa anakiongelea na niunganishe, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza. Anasema mstari wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa mlango wa 17 anasema hivi: na baada ya siku sita, yani baada ya kuwa amesema kwamba wapo watu wasimamao hapa ambao hawataonja mauti hata watakapoona utukufu wa mwana wa Adamu. Baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Tunaweza kuishia hapo. Alibeba ule utukufu kwa muda. Wakauona na wakaogopa. Likatimia neno alikuwa ametoka kulisema wiki mbili. By the way, nitangulia kusema Mungu wakati mwingine anaongea, sio wakati, mara nyingi anaongea katika mafumbo. Leo hii ngoja tuseme, tujaribu kufafanua mambo kidogo yaeleweke. Leo hii ukitoka hapa ukapewa labda kitabu amekiandika labda profesa fulani wa uchumi. Ukikisoma utakielewa? Sio rahisi. Hata kama maliza form 4 na form 6. Profesa sijui wa masuala ya anga sijui na astronomy sijui nini, hutaelewa. Sijui mtaalamu wa quantum physics, huelewi. Hizo ni fahamu za wanadamu. Watu wanataka wakisoma vitu alivyoviandika Mungu wavisome kama vigazeti vya mtaani mtaani, wavielewe vyote. Mungu anaufahamu kuliko hao maprofesa unaowasema. Kwa hiyo usitegemee kwamba ukisoma kitu usipokielewa basi aliyekiandika ni Mungu amekosea. Hapana. Hukukielewa kwa sababu anaufahamu mkubwa kuliko wewe na mimi, kuliko na huyo profesa. Nani ananielewa? Sasa kwa hiyo watu wanajikwaa katika maneno kama haya. Sasa mbona Yesu hajaja na utukufu? Soma mbele yake alafu uelewe. By the way, Mungu anaongea katika lugha ngumu, katika lugha ya mafumbo, na walimuuliza wakasema, kwa nini unaongea katika mafumbo? Akasema nataka wasielewe, wasije wakaelewa wakaokoka. Soma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13. Mpaka waje kwangu wajifunze. Leo hii ukitaka kujifunza vitu alivyoviandika huyo mchumi mkubwa si nani, lazima uende ukae kwenye darasa lake, yamkini inafika hata miaka 15 20 ndio unaanza kuelewa yale mambo. Ni kaa kwa Yesu miaka 15 20 na utaelewa. Mtu anataka akiingia kanisani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, akishajua kufungua tu akafanya hivi na hivi, eti ameshajua Biblia yote na anataka kwenda kuanza kuihubiri. Nenda kahubiri huo uchumi tuone kama utaweza. Kati ya Mungu na hawa wachumi wa dunia, ni nani ana ufahamu mkubwa? Ninakuhakikishia tu, unaweza kusema mbona kama tunaiongea hii kidogo kama kemeo kwa sababu watu wengi, yamkini hata mimi nimepita kwenye hatua mpaka nilipokuja kujua hii kweli. Tunataka vile kama vitu vya Mungu kuviona ni vyepesi, visipoeleweka basi vimekosewa kwa sababu haviendani na tunavyofikiria sisi. Wakati vile vya kibinadamu tunaviheshimu. Hiyo ni taaluma ya mtu, usiiguse hiyo. Usianze kuisemea taaluma ya mtu. Mambo ya Mungu unataka kuyasema kama bila kuyaelewa. Taaluma za watu nataka kuziheshimu, hapana. Tuheshimu mambo ya Mungu zaidi kuliko tunavyoheshimu taaluma za wanadamu. Amen. Huo ndio ujumbe huu. Sasa baada ya hapo ilikuwa ni kama utangulizi, tuje sasa katika somo la leo ambalo kichwa chake tumesema kwamba kamati kuu ya Yesu Kristo. Kamati kuu kama tulivyosema ni wale watu wa ndani. Kwa mfano kila vyama vya siasa vinakuwa na kamati kuu. Katika kanisa kuna wale watu wa ndani, na lengo la somo hili nadhani Mungu ameliweka hili ili kusudi atufanye tufikirie, tujitathmini, tujitafakari tuko sehemu gani katika utumishi wa Mungu.
Tuko sehemu gani katika utumishi wa Mungu? Tunamuona Petro na Yakobo na Yohana wakiwa wanakuwa karibu na Yesu Kristo. Alikuwa na mitume wengine katika hao 10, katika wale 12, tisa wengine walikuwa wanakuwemo tu, wanakuwa kama wanaenda nyuma yake. Lakini niulize kwa mfano mtu tuchukulie kwa mfano kama vyama vya siasa ndio vinatumia lugha ya kamati kuu. Mtu akiwa ndani ya kamati kuu ya chama labda cha Chadema cha CCM ni faida sio faida? Mbona sijibiwe?
Faida.
Ni faida. Kwani mkijibu mtakuwa mmetoa hela. Ngoja niongee lugha ya wanadamu. Hela ndio muhimu sana. Ukiwa kwenye kamati kuu utakuwa ni faida. Kwa sababu ndio muendeshaji wa yale mambo. Jamani tujitoe tuwe katika kamati kuu ya Yesu Kristo. Tuwe katika kamati. Kwa nini uwe nyuma nyuma? Huku duniani mtu akichaguliwa kwenye kamati kuu anashangilia na mkina anafanya sherehe. Huku kwa Yesu Kristo kamati kuu unaiona tu. Mungu anasema yeyote ambaye yuko tayari aje kwangu. Kila wakati Mungu yuko wazi anasema nimefungua mikono yangu mchana kutwa ili kusudi watu waje kwangu na tukifika tutapewa ile kamati kuu. Lakini inaonekana ni wachache waliokuwa tayari kujipeleka kwenda kuingia katika kamati kuu. Hem, tuangalie maeneo ambayo hawa watatu Petro, Yakobo na Yohana walikuwa kwenye hiyo kamati kuu ya Yesu Kristo. Tumeona mstari wa kwanza aliwachukua, akawaacha wengine pale chini, akapanda nao mlimani, wakaona utukufu wa Mungu, wakaisikia sauti ya Mungu Baba. Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa niyependezwa naye. Wakamuona Musa, wakamuona na Elia juu ya mlima. Na hii habari Petro alikuja kueleza kwenye Petro wa pili mlango wa kwanza mwishoni anaeleza hizo habari. Anasema tulipokuwa mlimani tulithibitisha yale mambo yote mnayosikia yanasema. Tuliyathibitisha yale mambo tuliyoona tulipokuwa juu ya mlima. Jamani nakuomba kama unaweza kuwa katika kamati kuu ya Yesu Kristo. Usiwe katika kamati kuu ya kwangu. Jitoe uwe kamati kuu ya Yesu Kristo. Ina faida. Kama watu wana faida ya kuwa kwenye kamati kuu za vyama vya dunia hii. Kamati kuu za Simba, si za Yanga, kamati kuu sijui kuna kamati kuu hata za Umoja wa Mataifa. Kuna mataifa matano tu inaitwa Security Council ya Umoja wa Mataifa. Hivi vitaifa vidogodogo sijui Malawi, Tanzania, Burundi wapi hivi havikanyagi kule. Wanakanyaga Marekani, wanakanyaga Uingereza, Ufaransa, yupo na Urusi yumo, japo nafikiri watakuja kutoana kwenye na Uchina watano. Kwa hiyo wawili wa mashariki na watatu wa magharibi wanaigawana dunia. Sawa, ni sifa. Ni sifa. Ni vitu vyenye nguvu na kadhalika. Lakini mimi ningekushauri njoo katika kamati kuu ya Yesu Kristo. Na unaweza kusema sasa unanifundisha kwa sababu gani? Kwa sababu nimeona kwenye mlango wa 17 kitabu cha Mathayo. By the way nitangulia kusema kwamba namshukuru Mungu kwamba tumeweza hata kufika mlango wa 17. Wakati mwingine tunafanya kitu ambacho hakifanyiki sehemu nyingine. Hakifanyiki sehemu nyingine na kina upinzani mkubwa wa kiroho. Kina upinzani kwenye miili yetu. Mwili wako na mwili wangu vimekaa kinyume na kazi ya Mungu. Miili yetu imekaa kinyume na injili ya Mathayo. Lakini ni kwa neema ya Mungu huyo huyo, ni kwa neema ya Kristo kwamba tunaweza kuhubiri mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu tukafika mlango wa 17. Na naamini tutaumaliza. Nilitamani sana niweze kuihubiri Mathayo milango mingi, sehemu nyingine tulikaa wiki 6 kwa mfano mlango wa 6. Lakini bado tunaenenda. Na nitangulie pia kuambia kwamba haya masomo yanawajenga watu wengi sana. Yamkini sasa hivi nahisi yanajenga watu wa mbali kuliko tulioko hapa. Kwa kweli. So shuhuda tunazozipata kutokea mbali ni nyingi. Ni nyingi na inaonekana kuna watu wanajifunza zaidi kuliko. Sasa naomba uchague kuwa kwenye kamati ya Yesu Kristo. Usiwe kwenye kamati yangu. Sina kamati. Kamati ya Yesu Kristo ndo muhimu. Tusome katika kitabu kile cha kwa hizo habari tunaziona. Turudie pale anasema na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana. Hao tu. Kwa nini hakuchukua wengine? Anawachukua hao. Hem tuangalie sehemu nyingine ambazo aliwachukua akawaacha wengine. Je, Yesu alikuwa mbaguzi? No.
Hata ukiwa na watoto unaweza kuwazaa watoto wote mko sawa, damu yako na wao ni sawa sawa, lakini ukajikuta kwamba kuna mtoto ambaye huwezi hata kumpa siri zako. Kwa sababu hayuko tayari kuwa kwenye kamati ya mzazi. Mlango wa 14 wa kitabu cha Marko, kama ulikuwa kwenye Matayo naenda kushoto ya kulia, utakuta kitabu kinachofuata ni cha Marko. Mlango wa 14 32 na kuendelea. Marko 14. Marko 14, tende pale haraka kidogo. Some mstari ule wa 32, anasema kisha wakaja mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana. Unaona huku amewapeleka mlimani kukutana na Mungu Baba, kukutana akina Elia na Musa. Amewacha wengine, na huku alipoacha walishindwa kufanya kazi. Tutakuja kuona wiki ijayo waliletewa mtu aliyekuwa kipofu na aliyekuwa na sio kipofu, alikuwa na mapepo na nini. Wakashindwa kumponya. Kwa sababu walikuwa wamebaki chini, hawana nguvu. Hawakuzoea kuwa na nguvu za Yesu Kristo. Hili ni somo la wiki ijayo. Akawachukua Petro akaenda nao mlimani. Sasa hapa tunaona yuko katika kuteswa kwake, anaangalia ni nani anaweza akanisaidia katika mateso yangu. Maana Yesu Kristo alikuwa na mwili pia, Biblia inasema kama wetu. Kwa hiyo akawachukua wanafunzi, lakini alipofika sehemu ambapo sasa nataka afanye kitu kizito, akamwambia nyewe bakini hapa, akaenda na Petro na Yakobo na Yohana. Hao watu ni watu, au hiyo ni kamati kuu ya Yesu Kristo. Na kuomba na wewe katika watatu. Akija akasema jamani nyewe bakini hapa na kutaka wewe na wewe na wewe. Uwe tayari. Kwa hiyo tunaona kwamba anawaita katika taabu zake, katika kuteswa kwake. By the way, mtu ambaye kibinadamu inaweza isiwe, lakini kwa Mungu tukiwekeza kwa Mungu na Mungu atawekeza kwetu. Nimeshaandaa somo. Yamkini hata somo la leo, lakini wiki zijazo nina somo linalosema pigana vita vya Mungu ili kusudi apigane vita vyako. Usitegemee kwamba Mungu atapigana vita vyako kama upigani vita vyake. Yuko anaenda katika kuteswa, hawezi akakubeba usaidiane naye umtie moyo. Anachagua watatu tu. Mimi nadhani angechukua wengi, lakini akaona ni hawa watatu ndo wako tayari. Ni Petro na Yakobo na Yohana. Na ndio walikuwa tayari kabla. Ndio walikuwa tayari alipokuwa bado akihubiri, anawatuma hawa, anafanya nini? Na hata katika kuteswa kwake anawachagua hawa watatu, ndio wanaenda pamoja naye. Twende katika kitabu cha Marko 3. Hapo tulikuwa kwenye Marko, twende kwenye Marko 3. Marko 3 Marko mlango ule wa 3 mstari wa 16. Marko 3:16 Biblia inasema. Marko 3:16 anasema hivi. Anasema akawaweka wale thenashara na Simoni akampa jina la Petro. Muda wote anaanza na Petro. By the way, katika wale watatu aliyekuwa anaanza ni Petro. Akampa jina la Petro na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye. Hao hao watatu ndo anaanza nao bado. Hata katika kuchagua Yesu inaonekana na sio inaonekana, ukisoma kwenye maandiko iko wazi. Alianza akawa anahudumu na watu, anawahudumia watu. Baadaye ndipo alikuja kuona sasa katika hawa ni kama alifanya kama mtu anavyofanya uchumba. Alianza kama anawaona vijana, sijui mabinti ni nini. Huendi moja kwa moja kesho ukatangaza, ndio unaangalia mwenendo ule. Na unaangalia mwenendo kwanza. Huyu anaendaje? Of course imekufa hilo, halipo tena. Leo hii kipindi cha uchumba cha Wakristo ni kipindi cha kupeana mimba. Ndio sio? Sio kipindi cha kujua kwamba huyu ananifaa hanifai. Alafu yamkini inaweza kama ndio mimba ya mwisho kwa sababu baada ya hapo ngumi zitaanza, Kwa hiyo Petro yeye na kina Yakobo na Yohana, Yesu aliwaangalia. Biblia inasema akawaita wale mitume wengi, amini wanafunzi wake, akachagua wale 12 alioona wanamfaa. Katika kuwachagua akaanza na namba 1 Petro. Wa pili Biblia inasema akawa ni nani?
Na Yakobo na mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye. Hata katika kuwachagua aliwachagua kwa vigezo vya ubora wao. Jamani, naomba Mungu akikuangalia akuita ukiwa kwanza. Siku akisema kwamba jamani nina baraka tatu za kupeleka pale kanisani. Kama ziko tatu uwe katika zile tatu. Mimi nafikiri tulivyokaa hapa Mungu akitaka kuleta baraka akiwa nazo tatu unaweza usijikute humo. Mimi si naye chagua. Hebu angalia maisha yako. Je, katika baraka za Mungu unapata nyingi kiasi gani hapo ulipo? Ziko za kukutosha? Ongeza bidii kusudi katika wale watatu. Kweli kabisa. Sawa, sio kusema kwamba ndo kanuni moja kwa moja utendaji wa Mungu, lakini wale walioko mbele, naomba wale watoto wa kiume wasikae pamoja. Mmoja akae pembeni, akae tofauti na mwingine. Katika Matayo, hata katika Matayo 10 inaonekana uchaguzi ulikuwa hivyo hivyo na inaelezwa pia katika Luka 6. Katika Luka 6. Mara moja moja kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Andrea nduguye Petro. Alikuwa akiitwa Petro anaitwa na Andrea. Lakini Andrea alikuwa anaitwa sio kwa ubora wake, hapana. Alikuwa anaitwa tu kwa sababu ni ndugu yake Petro. Wakati mwingine Mungu anaweza kaleta baraka kwa mtu mwingine kwa sababu kuna mtu wake karibu wa karibu. Kwa mfano Mungu anaweza kaleta baraka kwa watoto kwa sababu kuna baba yao na mama yao labda ambao wako karibu. Jamani, hakuna shortcut. Sio kuwekewa mikono, sio kunyunyiziwa maji. We nguvu za Mungu, baraka za Mungu, ulinzi wa Mungu, ukaribu unategemea ukaribu wako na Mungu wako. Usije ukasema kwamba si nitatoa hela, nikishatoa hela na napewa na baraka na nini, napewa na kitambaa kingine kimechorwa sijui vitu gani, yani vile vyote ni takataka za viongozi wa dini za uongo. Ni jinsi ulivyojitoa kuwa katika kamati ya Yesu Kristo, ama ni ya watatu ama ni ya wangapi, vyovyote vile, lakini ni ule ukaribu wako na Mungu ndio utakao kupa kibali na nguvu za Mungu katika maisha yako. Hivyo vitu vingine vyote mtaona kwamba havifanyi kazi. Havifanyi kazi. Mfano unaotoaga ni hizo zinazoitwa baraka, baraka za vitu, za mali, za nini. Ukienda katika makanisa unakuta kuna mtu amekaa kwenye kanisa, unamjua kabisa, amekaa miaka 10 sharp. Bado anapiga mark time. Hana anacho kitu kimoja anachoendelea nacho. Ukianza na hawa wachungaji wao, hana, kwa sababu wako pale kwa mipango yao ya fake. Hawafati kweli ya Mungu. Mungu hawezi akabadilisha utaratibu wake ili kusudi ufanane na tunavyoelewa sisi. Hapana, ni jukumu letu ni kujua kweli na njia za Mungu, tukamfuata alafu tukafanikiwa. Hakuna jingine zaidi ya hilo. Tuje katika tunaona anawaita pia katika kuchagua, katika kwenda mlimani wakati alipokuwa na anaenda kwenye mateso vile vile. Hem, tuangalie katika huduma alizokuwa anazifanya tu katikati ya shughuli zake. Twende katika kitabu cha Marko mlango, tulikuwa kwenye mlango wa 3 kipindi fulani. Twende kwenye mlango wa 5. Mstari ule wa 36. Marko 5 36 na 37 nasema hivi. Marko 5 36 na 37 nasema hivi. Lakini Yesu aliposikia lile neno 36 na 37, aliposikia kineno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye na Yohana nduguye Yakobo. Unaona mfatano ule ule, Petro, Yakobo na Yohana. Tunamwona Yesu katika huduma zake zote ana mitume wengi, ana wanafunzi wengi, lakini anapokwenda kwenye shughuli ya maana anachukua kamati yake watatu. Je, wewe nikuulize wewe. Unataka nikuhubiri injili ya namna gani? Injili ya kweli ambayo sio kweli? Injili ya kweli inakutaka wewe, Yesu Kristo akikuangalia, nia zako, mioyo yako, mipango yako, uaminifu wako, ushiriki wako katika ibada, ushiriki wako katika kuimba, ushiriki wako katika kusoma neno la Mungu, aone kwamba unafaa kuingia katika wale watatu, basi atakuhusisha. Utajifunza na kazi zake. Kwa mfano mpaka sasa tunaona akina Petro wanaweza kufanya vitu ambavyo wanafunzi wake wengine hawawezi kufanya. Kwa mfano Wanajua habari za mbinguni kwa sababu walisikia mpaka sauti ya Mungu Baba kule mlimani. Wanajua kuomba kwa sababu walimuona Yesu Kristo alivyokuwa anaomba wakati wengine wamebaki nyuma, yeye ameondoka na wale watatu. Hapa tunaona anawapeleka kwenye kutoa pepo. Kutoa pepo, kuna mkuu wa sinagogi alikuwa na mwanae ambaye au mfanyakazi wake ambaye alikuwa hawezi, alikuwa amevamiwa na mapepo. Anawaambia, anasema hakuruhusu watu wengine wafuatane nao isipokuwa watatu. Huwezi ukajifunza kitu kama hukioni au hushiriki katika hicho. Huwezi ukajifunza kitu. Hawa wanafunzi 9 waliobaki hawawezi wakatoa pepo kwa sababu hawakuona Yesu Kristo alivyokuwa anatoa pepo na zile nguvu hazikuwajia kwa sababu walizuiliwa, walikuwa hawana vipimo, hawana vigezo, ni mitume ndio. Hawa ni Wakristo. Kwa sababu tunaona kwenye mlango wa 17 huu ambao tunausoma sasa hivi, wiki ijayo baada ya Yesu kuwachukua hawa watatu wakapanda nao mlimani, walibaki hapa chini wakaletewa pepo kama hili mtu mwenye pepo waweze kulitoa, wakashindwa kwa sababu huku nyuma kwenye mazoezi hakujaribu. Wanafunzi wanaojifunza mambo ya tiba, kwa mfano mojawapo kuna kujifunza kwa mfano kushona. Kushona kidonda, kushona ngozi. Sutures. Usipoanza ukaona, afu baadaye ukashiriki, hutakaa ushone. Kusikia kwamba wanashona hivi wakati ukuwepo, haiwezekani. Kwa hiyo hawa kina Petro wana uwezo wa kumshona pepo kwa sababu walikuwepo wakati Yesu akiwa analishona. Kwa hiyo tujifunze haya mambo. Hem tuangalie sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba unapokuwa karibu na Yesu Kristo, unapokuwa katika kamati ya watatu, kamati ya karibu ya Yesu Kristo, utajua vitu vyote vya kimungu utashirikishwa. Lengo letu wa Kristo ni kule kuwa karibu na Mungu wetu. Sasa tunapokuwa nyuma nyuma kule nyuma, mwisho mwisho. Kwa mfano mtu kama Yuda Iskariota alikuwa anatamka wa mwisho kabisa. Kwenye orodha muda wote uweze kusikia kwamba wanafunzi wa Yesu wafuatao, kwamba ukute amewatamka vyovyote vile leo ameanza na Yuda Iskarioti, hapana. Muda wote Yuda alikuwa wa mwisho, Petro alikuwa wa kwanza. Kwa sababu walikuwa wamejipanga kwa mienendo yao. Amina. Mimi nawasomea kilichoandikwa kwenye Biblia na kuwatafutia mistari ilipo. Chakula cha jioni, hata chakulani, jamani tuna jukumu la kulishwa na Mungu wetu. Sasa kama Yesu anawaita kwenye chakula, alafu wengine anawaita wa kwanza, maana yake nini? Hata atakapokuwa anawabariki katika kula kwao, hawa walioitwa wa kwanza ndo wanapata zile baraka. Wanapata nguvu za Mungu zile. Mtu angalie katika kitabu cha tulikuwa kwenye Marko kulia zaidi kuna Luka, ukitoka kwenye Marko kulia unaelekea kwenye Luka. Luka mlango ule wa 10 na wa 22, twende 22, Luka 22. Wakati anafanya kile chakula cha jioni kabla ya kuteswa kwake, Biblia inasema Luka 22:8 anasema hivi. Luka 22:8 anasema hivi. Ikafika kuanzia mstari wa 7, ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Ilipobidi kupata wawili, anamchukua Petro na Yohana. Katika wale watatu ilipombidi kutafuta wawili waaminifu zaidi, anawatuma Petro na Yohana. Hivi unadhani Yesu ni hao watu wote wameumbwa naye. Wameumbwa naye kama mimi na wewe. Lakini linapofika swala la kuwahusisha, anatafuta waaminifu. Anawatafuta, anamweka Petro, anamweka na Yohana. Anasema nendeni mkatuandalie. Alijua kwamba hawa nikiwatuma hawa watafanikisha. Hawa ni waaminifu. Jamani, Mungu ametaka tuwe waaminifu mbele zake vile vile. Kiasi kwamba akituma sio mnafika njiani unapinda unaenda kufanya vitu vingine. Mimi naamini angemtuma Yuda Iskariota angefika njiani akatumia kale kamanya kwamba yuko mbali na Yesu akidhani kwamba labda Yesu amuoni, akaenda kufanya mipango na wauaji. Yuko huru. Leo hii kuna watoto wengine anaweza karuhusiwa aende shule, baada ya kwenda shule akatumia nafasi hiyo kwenda kwenye njia zake. Kuna akina mama unasikia ameaga ameenda kwenye msiba, kumbe ameenda sehemu nyingine kwenye mambo yake. Baadaye mpaka matatizo yanamkuta. Kuna baba wengine anakuambia nimeitwa kikazi, wao ni wanaume sasa. Nimeitwa kikazi, kesho natakiwa kuwa Mbeya saa 12. Kumbe yuko hapo hapo Dar es Salaam anafanya vitu vyake. Ndiyo sio? Sio uaminifu huo. Yesu kwa sababu anaona rohoni, anaona ndani, akasema hapana, Huyu Tomaso nikimtuma huyu. Huyu Yuda Iskariote nikimtuma huyu. Ngoja ni watume ninao waamini Petro na Yohana. Na tunaona hata baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani. By the way, tujifunze kitu kingine. Baada ya Yesu kuondoka, mitume walianza kuteswa. Kwa sababu Biblia inasema walipitia njia ile ile ambayo Yesu Kristo alikuwa anaipitia. Walipomaliza kumfanikisha kumtesa Yesu, of course lengo lake ni ukombozi wa dunia, ndio. Wakaanza sasa kuwatafuta na wanafunzi wake. Lakini unavyokuwa karibu na Yesu Kristo utatafutwa ndio, nitatafutwa ndio. Lakini tunavyokuwa karibu zaidi ndivyo ulinzi unakuwa mkubwa. Katika wale waliowindwa, waliwindwa Petro na akina Yohana na nini, lakini nani huyu Yakobo ambaye hayumo kwenye hawa wawili. Alipotuma Yakobo hayumo. Alipowatuma kwenda kuandaa Pasaka. Yakobo hayumo kweli. Mapema sana Yakobo aliuawa. Ulinzi haukuwa mkubwa inaonekana juu yake. Au aliteleza mbele ya safari. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 Herode alimuua mapema. Hatumuoni akifanya kazi ya utume baadaye kwa sababu hakudumu sana. Nguvu za ulinzi. Hawa mitume, hebu uliza kazi aliyofanya Tomaso, huipati. Filipo mwenyewe huioni, lakini walioendelea mpaka mwisho wa utumishi wao wa uhai wao tunawasikia Petro na Yohana. Petro na Yohana. Hawa hawa wawili. Unajua ni rahisi kutabiri miaka mitatu minne mimi na wewe tulioko hapa na wanaotufuatia kutokea mbali. Ni rahisi kutabiri kwamba baada ya miaka mitatu nani atakuwa anaendelea kumtumikia Mungu. Kwa muona tu kaona kwamba hii safari inaishia kesho. Kwa sababu kama Yesu hanitumi au hamtumi yule na yule na yule, hutegemei, maana mtu unadumu pale ambapo unahusika. Sehemu ambapo huna kazi, huna jukumu, huna nini, hutadumu. Amina. Tunaona akina Petro wana kazi, wana majukumu, wana nini, lazima watadumu mle. Sehemu ambapo upo tu kama mgeni, huwezi. Jamani, naomba tujiandikishe, tujiorodheshe katika utume wa Yesu Kristo ili kusudi tudumu pamoja naye. Kweli kabisa. Sina maneno matamu mazuri naweza kukwambieni zaidi ya hayo. Kwa sababu nakufundisha aliyopitia Petro. Nisipokupa mfano wa Petro nitakupa mfano wa mwanadamu yupi? Ni of course mbele tutamkana, tutaanguka. Petro alimkana Yesu Kristo. Tutaanguka. Huo ndio ubinadamu wetu. By the way, mwanadamu asiyefanya makosa sio mwanadamu naye. Lakini yote katika yote Mungu anaangalia uelekeo wetu, utayari wetu. Tusipofanya makosa vile vile tutakuwa sio wanadamu kamili. Na Yesu asingekuwa amekuja kutuokoa, angekuja kutuokoa kwa nini? Tunaona anawatuma hao. Hem, tuende katika kitabu cha okay, tunaweza kuendelea sana, muda umeenda. Je, Mungu ana ubaguzi? Hapana. Naomba tujue kwamba Mungu hana ubaguzi. Mungu anazo baraka za kukutosha wewe na za mwingine na nyingine bado zikabaki. Yaani hana upungufu, lakini asichoweza kufanya ni kuzitoa pale zisipostahili. Kabisa. Yaani huwezi kusema kwamba labda ana baraka 50 basi zikishatimia 50 basi sasa hata nikienda, hapana. Kama wanaostahili wakiwa 500 anazitoa zote 500. Wanaostahili wakifika 10,000 zote 10,000 zipo na bado zinabaki. Lakini wakati mwingine hazitoki kwa sababu hazistahili. Amin. Yes, tuwe tayari kwa hilo. Kwa hiyo maana ya hili somo ni kuna Wakristo walio karibu na Yesu Kristo. Hem, kuwa miongoni mwao. Kuwa karibu na Yesu Kristo sihitaji kufanua, lakini unajua, soma maneno ya Mungu, shiriki katika ibada. Fanya maombi mara nyingi mazuri. Maombi ukiona unaomba maombi huko unaomba kwa Mungu unasema shindwa, toka back, ujue huombi hapo. Huko unaongea na shetani. Biblia inasema njoni tusemezane, niambie shida zako, niambie mahitaji yako, nisifu basi. Unapokuwa unaongea na Mungu wako, muweke pembeni shetani, muache. Kwa sababu Mungu hataki kikao ambacho cha watatu ambacho wewe umo na shetani anaongelewa pale. Hapana. Kwani unadhani kwamba unaweza kumwambia Mungu habari za shetani kwa vile hazijui? Unaweza kumwambia Mungu ni nini? Ni nini dhidi ya uovu? Lakini usianze kuongea na shetani aidha kwa kumkemea.
By the way, Biblia inasema hata Musa alikuwa hana uwezo wa kumkemea. Wakati hapana, nieleze vizuri. Biblia inasema hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yuda cha mwisho kile kabla ya Ufunuo, hakuthubutu hata kumkemea yule shetani, alisema Bwana ndiye akukemee. Wakati wanashindana juu ya mwili wa Musa. Kwa hiyo maana yake jamani, tuwe katika kamati ya Yesu Kristo. Wa ujumbe naomba utufikie vizuri tu katika kusoma neno la Mungu, katika kujitakasa vile vile. Katika kujitakasa kweli kabisa. Kujitakasa maisha yetu, usafi wetu wa kila siku. Kusafisha mawazo yetu, kusafisha vinywa vyetu. Takataka nyingi zetu za maisha yetu ndizo vile vile zinazofanya kinyume, yani zimesimama kinyume na ukaribu wetu na Mungu. Unaweza ukawa ukaribu wetu na Mungu unategemea nini? Jinsi tunavyosoma neno la Mungu, jinsi tunavyoshiriki katika ibada, jinsi tunavyofanya kazi zake, kwa mfano tunapeleka injili, jinsi tunavyoomba. Hivyo ni vitu vinavyotupa credit za kumkaribia Mungu, ndio. Sasa kuna vingine vinakuja katikati vinavunja zile credit, dhambi zetu, takataka za maisha yetu, mioyo yetu. Kwa mfano unaweza ukawa umejawa na visasi kwenye moyo, alafu uko unapiga na credit za maombi. Hapana. Vile visasi na chuki na uchungu. Wakati mwingine tu unakuta kuna mtu ni mchungu tu, mchungu ukimuuliza uchungu umetokana na nini? Umekunywa dawa? Hapana. Umefanya? Hapana, lakini ni mchungu tu na maisha yake. Nani ile? Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mwishoni mwishoni pale. Na anatoka nyuma katika Kumbukumbu la anasema shina la uchungu lisichipuke ndani ya mioyo yenu. Sehemu nyingine anasema furahini, nasema tena furahini katika Bwana. Lazima hasa sisi tunapoanza kuwa watu wazima. Unapokuwa unaanza kuwa mtu mzima, jitahidi kushindana na shina la uchungu kwenye moyo wako. Bila kuwa, yani uchungu mwenyewe unakuja bila sababu. Amina. Huwezi kuwa na uchungu moyoni ukaomba hata siku moja. Labda tuwe na uchungu ule unaotokana na utukufu wa Mungu. Yani tunachukizwa unapokuwa na uchungu. Napo Mungu anasema hapana. Yani kimsingi uchungu wote ule. Sababu Mungu anatutaka pia tuchukizwe na dhambi za dunia. Lakini anasema isitufanye tuwe wachungu, hapana. Tuzichukie, lakini isitufanye tukakosa furaha. Na nani mwenye kuelewa haya anasema kidogo. Basi ndio tunayosikia hayo. Okay, twende katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili, Timotheo wa pili 2 anasema hivi. Timotheo wa pili 2, huu ni mstari maarufu kiasi chake. Mistari kadhaa kadhaa, kuna mistari mingine inatakiwa uwe kama unajua jua Mkristo anayefuatilia mambo. Huu mstari maarufu. Timotheo wa pili 2 mstari wa 20 anasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina heshima. Mungu alikuwa haongelei vyombo kama vyombo. Hiyo ni mifano tu. Yuko anatoa taswira ya wanadamu mbele za Mungu. Basi ikiwa mtu atajitakasa, ndo anatoka kwenye mfano wa vifaa sasa, vyombo, anakuja kwa binadamu, mimi na wewe, Ukristo wetu. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Mungu anatafuta, yani hapa unalinganisha Petro na Yakobo labda na Yohana, Petro na Yohana na Yakobo pia. Upande mmoja ni vyombo vizuri, ni vyombo vya heshima vilivyojitakasa, vilivyojitoa. Mungu anataka vitu vitu tujitoe lakini na kujitakasa. Hivyo vitu viwili vikiwa tayari, Mungu anatutumia vizuri, baraka zake zinakuja kwetu. Biblia inasema hata siri zake anatupatia. Mungu anatupa siri zake. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa shida sana Wakristo wa leo ni kutokuwa na siri za Mungu. Ujue kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa na Yesu Kristo alikuwa anavitoa kama siri kwa wanafunzi wake.
Akikutana na wanadamu wote, watu wote alikuwa anaongea vitu vya jumla, lakini akiingia ndani anaanza, kwa mfano wakati anaeleza mfano wa mpanzi. Mnakumbuka mlango wa 13 wa Mathayo? Alienda katoa mfano wa mpanzi, akasema mpanzi alitoka kufanya nini na nini na nini na nini, akapanda mbegu zile. Mnakumbuka ule mfano mzuri mkubwa, ndio nafikiri mfano mkubwa sana wa Yesu Kristo aliyofundisha, ambao ni fumbo. Akaondoka, wale watu wote wakatawanyika. Baadaye wanafunzi walipokuwa wanasema tufafanue maana ya mfano wa mpanzi. Hatukuelewa. Sasa jiulize, akina Petro walikuwa naishi na Yesu hawakuwa wameelewa. Duniani kule walikuwa wametoka watupu kabisa. Ndio akawaambia maana ya mfano wa mpanzi. Wakapata siri za ndani za Yesu Kristo. Sehemu nyingine Mafarisayo wakamwambia, tuambie ufalme wa Mungu utakuja lini hapa duniani? Akasema ufalme wa Mungu, Luka 17. Upo tu kila wakati, wala hamna haja ya kuhangaika nao. Msichunguze chunguze sana, hauje kwa kuchunguza. Baadaye alipokutana na wanafunzi wake kwenye Matayo 24 akawaambia utaratibu wote jinsi mambo yatakavyofuatana mpaka Yesu Kristo anatia anawasili duniani. Akawaambia siri zote. Tukazipata na sisi. Tujifunze kupata siri za Mungu. Hoja ya pili inasema watu wasioonja mauti mpaka ufalme. Ili somo la watu wasioonja mauti nimetangulia nikalisema, naomba nisichukue muda mrefu kulihubiri. Kwa nini? Kwa sababu nimeshalieleza alafu kuna vitu vingi sijavigusa. Ngoja nilichotangulia kusema pale na nikirudie. Ilitokana na kitabu cha Mathayo hapo tulipo kwenye mlango wa 17, inaonekana mlango wa 17 mwishoni Yesu alikuwa ametoka kuambia, asema kuna watu wanasimama hapa ambao hawataona mauti hata Yesu Kristo hata watakapomwona mwana wa Adamu katika utukufu. Sasa maana yake nini? Maana yake ni watu, ili neno lililetwa ninavyoona mimi, najaribu kutafuta kwa nini alifanya vile. Ninavyoona na naamini ni hivyo. Alilileta ili kusudi watu wasiotaka kuelewa wapotee kabisa. Alikuwa na tabia hiyo Yesu. Hakuwa na maana kwamba watu ambao hawataonja mauti katika mwili. Alikuwa anataka kuonyesha kwamba jamani mimi si mnaniona niko kibinadamu ndio ni mwanadamu kama nini. Na ndivyo alikuwa anamuona anasema je, kaka zake si wako hapa? Wakawataja na majina, yupo Yusufu, yuko Yakobo, yuko Yuda, yuko na Simoni, walikuwa wanne. Na maumbu zake sina baba yake na mama yake tunajua, si mwana wa seremala, wakawa wanamuona wa kawaida. Akataka kuambia kwamba jamani mimi sio wa kawaida, kuna watu miongoni mwenu watakuja kuthibitisha kwamba mimi sio wa kawaida, tutaenda nao mlimani. Lakini hakutoka kuambia moja kwa moja kwamba nitapanda nao mlimani alafu kutatokea pana. Aliongea lugha ya kibiblia ya kimafumbo. Lakini hakuwa na maana hiyo kwamba labda wataendelea kuwepo miaka elfu ngapi mpaka awakute bado wakiwa hawajafariki katika miili. Hapana, hakuwa na maana hiyo. Na tumeona kwamba siku sita baadaye alitimiza kile kitu alichokisema katika fumbo. Ndio nitaka kusisitiza katika hiyo hoja. Hoja inayofuata ambayo naomba niende huko, nairuka kidogo, hiyo sitaifafanua zaidi ya hapo. Inaanzia mstari ule wa tusome kuanzia mstari wa kwanza kwanza ili kusudi tukumbushe haya tuliyopitia. Anasema na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama wakatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako na chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Kwa hiyo tulikuwa tunahubiri habari za hicho kisa cha Yesu Kristo kupana na wanafunzi, tukaona haya yote. Lakini kitu ambacho labda nilikuwa sikukigusa katika hizo habari ni mambo yaliyotokea pale mlimani. Walimuona Elia, wakamuona Musa, na sauti ya Mungu Baba. Mamlaka, na Yesu Kristo akageuka sura, akawa anang'aa. Hii ni taswira ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Kuna habari za kitu kinaitwa miili iliyotukuzwa, miili ya utukufu. Hii miili tuliyovaa hii ni miili michafu. Kwanza inanuka. Miili yetu inanuka. Ni kwa sababu tu tunatumia mbinu kidogo kidogo za sabuni, miswaki na nini, kimsingi miili yetu sio misafi sana. Mtu akiamka asubuhi kabla hajapiga mswaki usitamani kukaribiana naye. Kwa hiyo tuna miili midhaifu. Lakini Yesu walimuona alikuwa anang'aa kama mwali. Akameremeta. Hiyo ndio miili ya utukufu. Baadaye Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 pale anapoongelea hii miili alikuwa ndio utukufu wa Yesu Kristo, ndio utukufu utakaovalishwa. Anasema watu wengine watang'aa kama nyota na nyota hazilingani, kuna nyingine inang'aa sana, nyingine inang'aa kidogo. Kwa hiyo ule utukufu aliposema kwamba wataona utukufu wake, alikuwa anaongelea hiki kipindi kidogo na kinatisha kimsingi. Kinatisha kwa maana gani? Kwa mtu ambaye niulize, ukienda umetokea shamba, wote tulishakanyaga shambani, usije kusema sijawahi kwenda shamba. Umevaa zile nguo za shamba, umechafuka na matope na nini na nini. Ukaingia katika labda basi safi, labda lile first class. Utaingia kwa furaha au utaingia kwa aibu na hofu? Utaingia kwa aibu na hofu, si ndio? Miili yetu inapokutana na miili ya utukufu, yani inaogopa. Ndio sababu kina Petro akaogopa, wakaanza kuongea vitu kama vile wamechanganyikiwa. Hebu subiri kwanza, nataka kujenga vibanda vitatu. Sasa vibanda vilikuwa vinasaidia nini? Sio kwamba tunamshangaa Petro, ni kwamba wewe mwenyewe muda wote, hata Yohana alipo kwenye ufunuo, Yohana alipokutana na Yesu baada ya kufufuka, alipokuwa anampa ule ufunuo wa Yohana, alipomuona tu, Biblia inasema alianguka chini kifudifudi, na anasema aliona macho yake yalikuwa kama miali ya moto na miguu yake ilikuwa imesuguliwa kama Biblia inasema kama shaba. Ni miili sio kufa, shaba haifi. Haijulikani vizuri ile miili, lakini itakuwa inang'aa, itakuwa haifi, itakuwa hainuki, itakuwa ifanye nini, itakuwa inameremeta, itakuwa inang'aa. Biblia inasema itakuwa inang'aa kama jua, kama nyota, kama mwezi. Kwa hiyo inatisha, ni ukiwa umetoka kwenye takataka na uchafu, ukikutana na watu wasafi waliopaka perfume zao, wamependeza, wamenyosha nguo zao, lazima utaogopa. Ndio sababu kina Petro waliogopa. Baada ya kumuona Yesu akaona kina Elia. Ndio nilikuwa nataka kuifafanua hiyo. Sasa tuende katika kipengele kingine kinachosema epuka kutafuta umaarufu wako. Jamani, katika vitu vinavyoila dunia, vinavyokula wa Kristo, vinavyotula sisi, mimi mwenyewe nimo katika hilo kundi. Sijawahi kuhubiri kitu ambacho hakinihusu. Mlijue hilo. Ni kutafuta umaarufu. Kuna somo litakuja kulihubiri huko mbele ya safari linalosema kuitukuza miili yetu. Watu wanatukuza uzuri, wanatukuza ujana, wanatukuza elimu zao. Leo hii kuna watu akishapata huo unaitwa uprofesa, anaenda anafuga nywele, humo humo zinachanganywa na mvi, unakuta anatembea kama amejitwisha gunia la nani? Anaenda kusaga mahindi. Kubwa, anatembea anatafuta utukufu, waseme huyo ndio sijui ni profesa, sijui vitu gani. Hivyo vyote ni utukufu. Kutafuta utukufu. By the way, kwanza wanaume Biblia inasema tusiwe na nywele ndefu. Huo ni utukufu. Mtu angalia Yesu Kristo alikuwa hatafuti utukufu. Sura mstari wa 9 anasema hivi. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Mtu ukiwa umeshamaliza safari yako, ukitukuzwa sio vibaya, kwa sababu zile sifa hutazisikia. Zile sifa anawaambia hapana, tutakapofika kule chini, si tumewacha wale tisa wako wanahangaika na mapepo wameshindwa. Msianze mkamwambia mlioyaona, msimwambie chochote, tulieni. Kweli inaonekana hawakusema. Petro alikuja kuisema baadaye kwenye nyaraka zake.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa hatafuti utukufu wa wanadamu. Na mara nyingi sijui kama nitarejelea mara ngapi, wote tumeshasoma Biblia mara kadhaa angalau sehemu tulizopita. Alipokuwa akifanya kitu chochote anasema angalia usimwambie mtu, usimwambie mtu. Leo hii hao wanaojiita manabii kabla hajaenda kufanya feki zake atalipa wale wa TV na vyombo binafsi na simu waweze kuenda kumtangaza ili kusudi watu manabii wanafanya sawa na Yesu? Hawafanyi sawa na Yesu. Yesu anasema msimwambie mtu mwingine. Kwani alisubiri alisema kwamba wasubiri mpaka atakapokuwa amefufuka? Ni kwa sababu Yesu alitaka hizi habari ziwafikie watu, ziwasaidie kujua huduma yake, uungu wake, lakini hakutaka iwe ni sababu ya kutukuzwa watoke kwenye makusudi ya kazi ya Mungu waende katika utukufu wa Yesu Kristo. Anasema basi subirini wakati mimi sipo. Nikiwa nimeshafufuka, nimeshaondoka, ndipo mziseme ziweze kuwajenga wengine. Sifa za mtu akiwa hayupo sio mbaya. Lakini zile sifa za mheshimiwa mtukufu akiwepo hizo ni mbaya. Twende sehemu kadhaa kadhaa. Twende kwenye Matayo peke yake. Matayo hiyo. Matayo 8, 9 na 12. Nitaenda huko haraka sana. Matayo 8 3, hata usipofungua pale mimi nitafungua kwa sababu ni visa vinafanana tu. Matayo 8:3 vinasema Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia angalia usimwambie mtu ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani. Usimwambie mtu. Anazuia watu sifa hizo za uponyaji wasiwaambie mtu. Alikuwa hataki watu waje bila imani, waje kutafuta uponyaji usio na imani, hapana. Alikuwa anatafuta kazi ya Mungu itendeke, lakini sifa zake zisiwe ndo ziko mbele. Matayo 9:30 anasema hivi. Matayo 9:30 Biblia inasema hivi. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema angalieni hata mtu mmoja asijue. Yesu aliwafumbua macho vipofu akasema mtu mmoja hata mmoja. Hii ni Mathayo tu peke yake, sijasoma vitabu vingine. Injili nyingine zina visa tofauti tofauti. Twende kwenye Mathayo 10 na ngapi? 12. Mathayo 12, 15, 16. Mathayo 12, 15, 16. Mathayo 12, 15 anasema hivi. Na Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe. Wasimdhihirishe. Jamani, alichokuwa anakiepuka Yesu ni sifa na utukufu wake binafsi, ambacho ni tatizo la Wakristo. Wakristo leo hii hakuna kitu ambacho yani anakuwa katoto kakikuwa tu kidogo kidogo tu, akishaanza kuvaa tunguo tu ukubwani, tayari anajihamishia sifa zake kwenye mitandao. Miaka 16 tu tayari ashaanza kuuza sura yake. Mkristo huyo. Tusitafute utukufu wetu. Inawezekana labda sisi tulioko hapa hatuyafanyi moja kwa moja. Lakini tunaongea na dunia, tunaongea na wengine ambao au tunaongea na sisi kesho na kesho ambapo labda haya mambo yanaweza kaanza kutusumbua. Lakini naenda katika hayo yanaitwa makanisa. Hakuna kila kitu chote ni kujaribu kutafuta kujulikana na sifa na umaarufu na nini. Hivyo vyote tutakuwa tumepishana na Bwana wetu Yesu Kristo. Unasema sasa nisijulikane kwa lolote ile, hapana. Pale ambapo unastahili kujulikana Mungu atakujulisha. Mungu atakujulisha. Mungu atakutambulisha. Lakini hii ya kujiuza umaarufu wetu, kuuza sifa zetu, kuuza vitu vyote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo hii manabii wanauza umaarufu wao na ni feki. Wanauza, hawezi akaitwa kama anahubiri, lazima atafute kacheo ka udokta fulani ili kusudi ajulikane umaarufu wake.
Wale wa kama ni daktari hospitalini sawa, kwa sababu ndio jina lake ndo kazi yake. Kama ni daktari wa falsafa vyuo vikuu sawa, ndo kazi yake. Lakini huyu wewe kazi yako si mchungaji? Je, Yesu alifanya hivyo? Kama hakufanya hivyo kwa nini unataka kuchanganya vitu ambavyo sio vya Yesu? Hicho chote ni kutafuta sifa, ni kutafuta kujulikana, ni kutafuta kujiinua, ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Niende katika kipengele cha mwisho nisije nikanani. Niende katika kipengele kimoja cha mwisho. Nije katika tuje kwenye fumbo la Yohana Mbatizaji kama Elia. Ili niende haraka kidogo. Fumbo la Yohana Mbatizaji kama Elia. Mstari wa 10 mpaka 13 anasema hivi, 10-13. Wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Elia yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Elia amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yu aenda kuteswa. Ndipo wale wanafunzi wakafahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Baada ya kuwa ametoka mlimani, wakina Petro wakawa wamemuona Elia pale, wakaunganisha na vitu wanavyosikia vinasema kwa maandiko. Wakasema kwa nini watu wanasema kwamba waandishi watu wa dini wa nini mahubiri yao wanasema kwamba Elia atakuja kabla? Akasema ni kweli Elia atakuja ndiyo, na kimsingi Elia alishawahi kuja, ila walimtesa, walimtenda, na kazi yake ilikuwa aje kuirejeza kazi ya Mungu duniani, lakini badala yake wakamuua. Na kweli hicho walichofanya kwa walichokifanya Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo neno la Mungu likawa linatimia. Hilo neno kwa ajili ya muda sitaenda huko, lilikuwa imetokea kwenye kitabu cha Malaki. Malaki mwishoni, nabii wa mwisho kabisa kabla ya Agano Jipya kuanza, alisema tazama nitamtuma Elia kabla ya siku ya Bwana, siku ya inayowaka kama tanuru. Siku ya hukumu na nini atatangulia Elia. Kwa hiyo ile neno lilikuwa limetimia. Mungu akasema hapana, huyu nitamtuma Yohana Mbatizaji. Na ukiangalia sina muda wa kwenda huko, kuna vitu nataka niviguse kabla ya kumaliza. Ukiangalia jinsi alivyokaa, huyo Elia alikuwa anaongelea kwamba atakuja kabla ya siku ya hatari. Hiyo siku ya hatari haijaja. Yesu alipokuja alikuja kama mwana kondoo, alikuja kama mwanadamu wa kawaida, hakufanya sana sana alionewa. Biblia inasema Yesu Kristo atakuja mara ya pili. Biblia inasema kabla ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, Biblia inasema jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitatikisika na nguvu za mbinguni zitatikisika. Hizo ni taswira za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Na ukisoma kwenye Agano la Kale hilo swali walikuwa wanamuuliza, walikuwa wanasema kwamba Elia atakuja kabla hayo mambo hayajatokea. Inaonekana nikiri kwamba Elia kweli alikuja kwenye Agano la Kale, ambaye alikuja ni Yohana Mbatizaji. Lakini inaonekana kuna Elia atakuja tena kabla ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa jinsi sina muda, kwa sababu ya muda kwa kweli kuna maandiko mengi naomba tu nipite juu juu, na ni swala la kidoctrine ambalo watu wengine labda hawatalielewa haraka haraka. Lakini nitangulie tu kuligusa. Kwamba inaonekana Elia atakuja tena. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, mlango ule wa 11:3, sina muda wa kwenda huko, kunaonekana manabii wawili wanahubiri na wanaleta vurugu sana, kuvuruga maana kwamba wanavuruga watu walikuwa hawapendi mambo ya Mungu na nini, mpaka wanauawa. Mmoja wapo inaonekana atakuwa Elia, ndo anaongelewa kwamba atakuja mara nyingine tena. Sasa lugha ya Mungu imekaa kimafumbo. Hii lugha ya Mungu imekaa kimafumbo na watu hawaelewi. Wakuu wa dini wa leo ukiwaambia haya mambo, kwa mfano nitatoa mfano wa mambo kama matano. Mungu anasema mnapoomba msirudie rudie na kupayuka payuka. Watu wa dini wakisikia hayo wanakuambia turudie mara 10 mara 20, baba yetu aliye mbinguni, baba yetu. Mungu alisema hivi. Mungu anasema kwa mfano, Mungu anasema msimuite mtu baba duniani. Wao wanasema kiongozi wetu mkuu tunamuita baba, tunamuita papa. Padri, papa. Mungu anasema askofu ni mtu wa mke mmoja, asiwe na Au ameoa mke mmoja. Mkuu wa dini leo huyo wao wanakuambia askofu asioe, si ndio?